Bwana, mambo vipi? Just call me D Cliff Golden Voice. Nikukaribisha tena kwenye Cliff Media na leo tumekuletea uchambuzi wa ngoma ya Diamond Platnumz akishirikiana na Jay Melody pamoja na Mr Blue Baisa na vitu kama hivyo hapo. So kuna watu wengine wameanza kucomment namna ambavyo ile ngoma imefanyika na kila mtu mtaani amekuwa sasa hivi akizungumza lake kwamba ngoma, wengine wamesema ni ngoma ambayo ni mbaya, lakini kuna wengine wamesema ngoma ni kali, ubunifu wa kutosha. Lakini kwa mtu ambaye labda alikuwa ifahamu ngoma ya Mapozi, mmiliki wa lali wa ile ngoma ni Mr Blue, na Mapozi ni ngoma ambayo imetoka takriban miaka 10 nyuma kwa iliyopita, na zaidi ni ngoma ambayo kipindi inafanyika ni Mr Blue yule ambaye alikuwa wenyewe wanasema alikuwa na bana pua, so Mr Blue ambaye sasa hivi ambaye anayechana na vitu kama hivyo hapo. So ni ngoma ambayo kitambo sana. Diamond alichokifanya ni kukutana na Mr Blue, then wakairudia ile nyimbo ikawa kama remix. Lakini sasa katikati tuliona namna ambavyo Jay Melody alikuwa na kitu ambacho alikuwa anatamani siku moja ingetokea afanye kolabo na Diamond Platnumz. Alifanya mahojiano na media fulani hivi, akaulizwa ikitokea upewe kiasi fulani cha pesa ambacho kilikuwa kiasi kikubwa sana na kufanya kolabo na Diamond Platnumz, yeye alichochagua alisema kwamba bora hiyo hela mimi msinipe, ila nipate kolabo na Diamond Platnumz. Sasa kilichotokea ni bahati imekuwa kwake, ile ndoto yake ambayo alikuwa anatamani ya muda mrefu hatimaye final imefanyika na ameweza kustep in kwenye ngoma ya Mapozi ambayo ni ya Mr Blue, ambayo kwa sasa hivi imekuwa ni kama wameshirikiana Diamond Platnumz pamoja na Jay Melody na Mr Blue. Sasa watu wengi walikuwa wanatamani sana kumuona Mr Blue pengine kwenye hii ngoma, labda atarudia kwenye ile nyimbo kwa sababu Mr Blue aliimba kwenye kuimba, I mean sio kuchana. Basi watu wengi walitamani kuiona Mapozi kwenye tempo ile pale, kwenye melody kama zile pale, lakini mchizi alichokifanya ame step in kwenye style ya tofauti. So tumeona kwenye Mapozi namna ambavyo Mr Blue amechana na vitu kama hivyo hapo. So ni bonge la ngoma, lakini pia ni ngoma ambayo sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ni ngoma ambayo inafanya vizuri, inafanya poa sana. Lakini mshikaji wetu Dulla Makabila bwana ameendelea kushikilia trend namba 1 pale YouTube. Na sasa tunataka tuone upepo wa Dulla Makabila pamoja na Diamond Platnumz. Mara nyingi Diamond anasemaga kwamba akiwa anatoa ngoma zake, kama kuna mtu ana kimeo chake chochote amalize nacho mapema tu, sababu Diamond akitoa ngoma zake always anakuwaga namba 1. Sasa mimi naye hatujui nini ambacho kitatokea kwenye battle hili hapo, kwa sababu Dulla Makabila mpaka sasa hivi ana takriban siku 4 anaongoza on trend namba 1 pale YouTube. Je, hii ngoma ya Mapozi wewe unaionaje? Diamond ataweza kumtoa Dulla Makabila pale na kukaa nafasi ile ya kwanza kwenye on trend, ama nini ambacho kitatokea? Kubwa zaidi ni kusisitize tu, unaweza kusubscribe, kubonyeza alama kengele hapo chini, itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale zinapowekwa. Just call me D Cliff, Golden Voice, kuniita Mpogolo Kiburi, pia utakometisha sana. Ciao.